Sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaomba msamaha kwa ajili ya taifa langu lililomwaga damu. Damu hii Bwana isilete laana juu ya nchi yetu, ili nchi ipate majanga na tukilima tusivune, nchi isiote miba. Damu ya mtu inanena, inamlilia kila aliyeua kutoka chini ya ardhi. Ardhi yetu Bwana isinenewe mabaya. Tusamehe Bwana, tunaomba kwa niaba ya watawala wetu, wasamehe Bwana, wahurumie Bwana, waponye Bwana, liweke salama taifa letu. Linda rais wa nchi, linda majeshi yetu yote, linda bunge la Tanzania, linda mahakama, kila mahali wenye haki wakakatae mambo mabaya yanayoharibu taifa letu. Mungu wa mbinguni, usiruhusu majanga na matukio mabaya yatupate kwa sababu ya kumwaga damu za watu. Naomba Mungu tusamehe, usituhesabie hatia watu wote. Kuanzia leo Bwana, utusamehe Bwana, na ulibariki taifa letu, lisiwe taifa la laana. Ulifungua kuanzia leo, ili tupige hatua kwenda mbele, ili tufanikiwe, tuyafaidi madini yetu, tufaidi mbuga zetu za wanyama, tufaidi milima yetu, tufaidi maziwa yetu, tufaidi misitu yetu, tufaidi ardhi yetu. Tunakuomba Mungu wa mbinguni, taifa hili tunaliweka mikononi mwako, tunaliweka mikononi mwako Yesu, liko mikononi mwako. Wewe ndio ulikuwepo kabla hatujakuwepo, na utaendelea kuwepo hata baada ya sisi. Tunalikabidhi mikononi mwako Bwana taifa la Tanzania. Tunakuja kinyume na ushetani wa kila aina uliotumwa kwa taifa letu, ushetani wa mauaji, ushetani wa mauti, ushetani wa chuki, ushetani wa mauti, na kila shetani aliyevaa sura ya mwanadamu tunamkemea, tunamfuta, tunamharibu, tunambomoa, tunamchinja, tunamfyeka, tunamwangamiza kwa jina la Yesu. Sasa omba kwa jina hai, kila mmoja ambaye amekamatwa na mtu ambaye sio kawaida, mwanadamu mwenye roho mbaya ya shetani, mwanadamu muuaji, mwanadamu haini aliye mbaya zaidi, asiyetakia jema taifa letu, hebu omba kwa bidii sasa, mfuate kwa jina la Yesu, mshughulikie kwanza huyo kabla mengine yote. Shughulika na huyo kwanza. Amekimbia kwa mwanadamu, lakini Mungu amnase, Mungu amkamate, Mungu ampige, Mungu amwangushe, awaondoe kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, nakuomba Bwana kwa taifa langu Bwana, nimevamiwa na ushetani sio kawaida, nimevamiwa na watekaji, na wakabili leo kwa jina la Yesu, na nyewe hai kwa jina la leo, na wakabili mara moja, na agiza moto wafuate mara moja. Omba kwa bidii kwa jina la Yesu, wafuate kwa jina hai, wafuate mmoja mmoja kwa jina la Yesu, na wakabili mara moja wote, na wakabili mashetani wa kila aina mliovaa sura za wanadamu, mashetani wavamia, mashetani wa mauaji, mashetani wa utekaji, mashetani wa mauti, mashetani chinja na wote hai kwa jina hai, na wafuata mara moja wote, na achilia moto juu yao, na achilia moto juu yao. Omba kwa bidii, omba kwa bidii kwa jina la Yesu, achilia moto juu yao, wachambue wote, wafunge matita matita, wafuate mmoja mmoja, wakabili kwa jina la Yesu. Hautaruhusu nchi hii na agizo je hai, kila mwenye roho ya ushetani, roho ya uaji, roho ya mauti, na kufuata leo kwa jina la Yesu, na ukabili kwa Mungu wa roho, na waagiza malaika, mkamateni, mnyongeni, mkamateni, mwangusheni, mkamateni, muweni, mkamateni, mpigeni, na achilia moto Mungu wa roho. Hawatakuwa na amani, hawatakuwa na furaha, watakuwa machizi vichaa, wataangamia na uzao wao, watapotea upesi. Mungu awakabili, Mungu awafuate, Mungu awaangamize, Mungu awapoteze.
Mungu awatupe mbali. Na achie maombi taifa langu hili, na achie moto juu ya watawala waovu wenye kumwaga damu ili waingie madarakani kwa ajili ya damu za watu. Ninawaangusha kwa jina la Yesu, na kuangusha wewe unaingia madarakani kumwaga damu za watu, na kuseta mara moja, na kuangusha mara moja, na kuangusha kwa jina la Yesu. Hautafanikiwa. Damu ya mtu inene mema juu yetu sisi, lakini ni mabaya juu ya wabaya wote. Imlilie kila moja, ifike mbele za Bwana wa mbingu na nchi, iliye juu ya familia yako, iliye juu ya ukoo wako, iliye juu ya ndugu zako. Damu uliyomwaga imwagwe na ya kwako pia, kama ulivyomwaga damu ya Nabothi wewe Ahabu, na ya kwako imwagwe, ilambwe na mbwa. Yandokoposeketelelebe irabakasakapayama yarokopoyereketepe raboboshakapalabalaba iraboboboshekepe. Nasimama kinyume na utawala wenu kwa jina la Yesu. Naangusha kila silaha zenu, naangusha kila makombora yenu, naangusha vikao vyenu, vikao vya uharibifu, vikao vya ubaya, vikao vya mauti, vikao vya kuua, na vifuata mara moja vikao hivyo, na ifutilia mbali. Bwana wachungulie, Bwana waone, Bwana avamie nguvu yenu. Na Yesu hai, nakomesha mauaji, nakomesha utekwaji, nakomesha mauti, nakomesha kuindana, nakomesha kuuana, ninakomesha kwa jina Yesu, nakomesha kwa jina Yesu, nakomesha kwa jina Yesu, nakomesha kwa jina Yesu, nakomesha kwa jina Yesu. Komesha mara moja, ondoa ubaya kwenye nchi yetu, ondoa usiwe nchi yetu. Agiza ushetani uondoke, agiza ushetani uondoke, agiza ushetani uondoke, agiza ubaya uondoke. Anaiua kwa upanga, atakufa kwa upanga, na achia upanga juu yake, na yafupo jina Yesu. Yandoko poserebeke panama rakoposheterebebeshenea yarabababashaka panamama yakakabababa.
What you are going through. Sorrow,
Mungu achuga mbinguni atete na adui zetu.
Although the mountains crumble like ocean's waves, and war against you before the devil may wage.
Yandoko polobobabo. Hawa Misri hawa wanaotufatafata hautaona tena, maana Mungu amewachungulia.
Though the tempest has turned my smile upside down, and my life like a river of sorrow and water dry, yet will I stand unshaken for as long as I last, faithful is he that promised will come to pass.
Atawafyatua mmoja mwingine, atazidi kuaibisha, watazidi kuumbuana, watazidi mambo ya hovyo na wafunua mara moja. Mungu amesema leo chini ya uvungu, Mungu ataliweka juu ya paa, na agiza mambo yote yaliyofanywa kwa siri, yaliyofanywa kwa siri yametendwa chini ya uvungu.
He called evil, and then stand again. The God who spoke all the earth into form. He said, let there be light.
Mungu, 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 Mungu ayaweke juu ya paa kwa jina Yesu.
Then it bright. Let there be day. Let there be night. Out of the sound of his voice, birds and trees did come.
Na agiza kuanzia leo
The mountains, they melt like wax. The hills skip like young cows at the sound of the voice of the God that we serve.
yatokoposekepelebebe rabokoseyebe indalaboboboshaka palamamama.
Our hope in ages past, our hope for years to come resides in you, Lord.
Omba kwa jina Yesu kuanzia leo, agiza moto kila kona, kila nguvu kwa jina Yesu kuanzia leo, waanguke mara moja.
We have no
Kila mwenye ubaya na taifa letu hautasimama, utapotea upesi. Umekuja kwa njia moja, utakimbia kwa njia saba. Kuanzia leo kwa jina Yesu, potea mara moja, anguka mara moja, angamia mara moja kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia leo anguka mara moja. Yatokoposeketelebebe
Ibo ikaparabashekete kwa damu ya mwana-kondoo ikaparabashana baba ikoposheke na makata ibosheke na makata baba yenda makaparaboshekete yabashakara baba. Yeyote ambaye anashindana na taifa la Tanzania pamoja na watu wake, tunatangaza kuanzia sasa, rebo shaka na makata, anguka mara moja. Tunatangaza uteketee, teketea kwa Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Kalaba yabo sheke na makapa beli andula makapa, tunawasha moto katikati ya Tanzania, adui yote wa nchi ya Tanzania, tunawasha moto katikati ya mchana leo, adui mwanadamu, adui chini, adui kiongozi, adui mtawala, rabashakata. Natangaza vita sasa katikati ya ulimwengu wa roho, yeyote aliyesimama katikati ya nchi yetu anafanya vita na taifa, rabashakata, tunatangaza vita, tunatangaza moto wake, kwa maana tabaraba rabosheke takapa beli andula makapa rabosheke na makapa, tunatangaza juu yote wa taifa la Tanzania anashindana na watu wa Bwana, vita itokee.
Kwa jina la Yesu, kila aliyepanga mpango mbaya katika jina la Yesu, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo imeandikwa, auawe kwa upanga utauawa kwa upanga, uawe kwa moto utauawa kwa moto. Kwa damu ya mwana kondoo tunatuma moto kwa jina la Yesu. Kila pori, kila ofisi, tunasambaza moto wa Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo, nyoka wa shaba wa kuume rao sekete, kwa jina la Yesu, kila mpango wabaya, wapenda mabaya, wapanga mabaya kama walivyopanga juu ya Washami, jeshi la Bwana, miumbao ya moto, mawe yashuke, mawe kutoka mbinguni kwa jina la Yesu, mawe ya Mungu kutoka mbinguni yashukie kila moto, kila aliyepanga mpango juu ya watu wanaotekwa, juu ya watu wanaokufa, juu ya utekwaji nyara vijana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunatuma moto wa Bwana, mkono wa Bwana wenye nguvu ikapasata
Yakapasetetetetetete, na achia moto wenye nguvu yakaparabababa. Ninaamuru kwa damu na kondoo kila ubaya uliotengenezwa leo na utafuna kwa moto wa Bwana. Yanda kapasetetetetete, natembea kila mahali na achia moto wenye nguvu, moto wenye uweza, na sambaratisha. Imeandikwa, mabaya hatonipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Kila mabaya yaliyopangwa kulipata taifa la Tanzania na yang'oa kwa damu na kondoo. Imeandikwa yamakapara baba shetetete, imeandikwa kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Leo nang'oa kwa damu la kondoo kila pando lililopandwa ndani ya nchi ya Tanzania, ninang'oa kwa damu la kondoo. Hebu ng'oa kwa damu la kondoo yakamasaha raha tatatata, ninang'oa kila pando, nang'oa kwa damu la kondoo. Ninatembea kila mahali, natembea kwenye makorido ya kiroho, kila mpango uliopangwa juu ya Watanzania na usambaratisha kwa damu la kondoo, nasambaratisha yekapara baba, nasambaratisha yandakapasetetetete, nasambaratisha kila uharibifu aina yote uliopangwa katikati yetu na usambaratisha kwa damu la kondoo. Raha tatatata, nang'oa, nang'oa, nang'oa kwa damu la kondoo, nang'oa katika jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo, kila mipango ya mauti iliyopangwa juu yetu hii baba shetu naivunja, naivunja ya mando shatama, kila mipango mabaya ili kwamba wateke watu. Kuanzia leo ninavunja mipango yao, mipango hiyo ya mauti naisambaratisha, haitafanikiwa juu ya taifa la Tanzania. Wamejifunga kwa vyombo vyao ili kwamba watende mabaya, watende haki. Leo nawafuata na mipango yao, nachafulia sehemu zao, hawatafanikiwa. Kila mipango iliyopanga kwa asili leo naiweka wazi, naiweka wazi mipango ya mauti naivunja vunja leo, naivunja vunja leo. Hebu vunja mipango yao, wamepanga mipango ya mauti juu ya watenda haki. Hebu wafuate, washambulie, wakabili hao, wakabili hao, wafuate kama jeshi la mtu mmoja. Angamiza mipango yao, angamiza mipango yao, waangushe chini, waangushe chini. Wamejipanga ili kwamba watende mabaya, watende haki, lakini wewe ni mtu mwenye haki wa Bwana. Hebu simama kwa zamu yako, fanya vita nao, shindana nao, achia makombora kwa ulimwengu roho na wafuata leo. Mmejikusanya ili kwamba mwatende wabaya watu wa Mungu. Leo nawafuata leo, nashambulia, napiga, nawapiga, na achia mapigo leo. Ribasheteme, mmejikusanya ili kwamba mwatende mabaya watu ambao watenda haki. Leo nawafuata, nawafuata kwa mohoni mahali pote ambapo mmejificha ili kwamba mpange mipango yenu. Leo, leo, leo nawashambulia, nawapiga leo, nawapiga leo, na achia mapigo, na achia mapigo, na achia mapigo. Wanapigwa, wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao. Wataka watende mambo mabaya katika taifa la Tanzania, taifa lenye amani. Leo tunawafuata, tunawakabili leo, tunawakabili leo. Mipango ile iwageukie yenyewe kwa damu ya kondoo, rika kwa shete yabashete kwa damu ya kondoo. Naachia, naachia, naachia maangamizi makuu juu ya wale ambao wamepanga mabaya juu ya taifa la Tanzania. Wanaangamia, wanapotea, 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 wanapigwa leo, wanapigwa leo. Rika kwa
Imeandikwa, bomoeni, bomoeni mpaka misingini, na bomoa misingi yote iliyowekwa katika jina la Yesu, misingi ya kuteka watu, misingi ya kuangamiza watu kwa jina la Yesu ninateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna aliye juu ya sheria kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja mipango yao yote, mipango ya mauaji naiteketeza kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa juu ya Tanzania kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, shimo alilochimba watatumbukia wao wenyewe, watumbukie kwa jina la Yesu, watumbukie kwa jina la Yesu. Ninawateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naangamiza ufalme wao wote, mitego yote ya giza walioichora kwa ajili ya kuangamiza uhai wa watu kwa jina la Yesu ninaiangamiza, ninaiteketeza kwa jina la Yesu. Nafyeka falme zote za giza kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, waliokufa kwa mawe ni wengi kuliko upanga. Kwa jina la Yesu Anza kuwaporomoshea mawe maadui wote wa nchi ya Tanzania, kila wanaopanga mabaya juu ya nchi ya Tanzania, waporomoshee mawe kwa jina la Yesu. Watupie mawe kwa damu mwana kondoo, watupie mawe kwa damu mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote wanaokaa vikao kwa ajili ya kuangamiza nchi ya Tanzania, kwa ajili ya kuangamiza Mtanzania mmoja mmoja, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuharibu haki, kwa jina la Yesu, waporomoshe mawe kwa damu mwana kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu hai, imeandikwa Wayahudi 40 wakajifua kiapo, hawatakula hatakunywa mpaka muue Paulo. Katika jina la Yesu Kristo Mungu hai, nasema kinyume na wapa viapo ili waharibu wananchi wa Tanzania, na wafeka kwa mamlaka ya damu kondoo, na pindua pindua madhabahu zao popote pale wamejificha uvunguni, ili kwamba kutenda mabaya, na yapiga kwa moto, maana imeandikwa yaliyofichwa sirini Mungu ataweka juu ya paa. Kwa mamlaka ya damu kondoo, na pindua pindua vitu vyao popote pale kujificha, ili kuharibu nchi ya Tanzania, ili kuteka watu, ili kuwaua. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu imeandikwa, usimuache mwanamke mchawi kuishi. Nasema kinyume na kila Yezebeli anayetawala katika nchi, na mfeka na mpasua kwa mamlaka ya damu kondoo, maana imeandikwa katika jina la Yesu Mungu hai. Ahabu alimuua mtumishi wa Mungu Nabothi, lakini Mungu akasema hakika nitako damu yake italambwa na mbwa kwa damu kondoo. Nasema kinyume na kila Ahabu wa nchi ya Tanzania anafanya vitu, anafanya likabaa limama na kupindua kwa moto.
Tunaenda kuwakusanya wote rakasaporia kwa taba mama wanaokatapaya baba waliosimama kinyume na taifa letu la Tanzania, raposa katapa, tuwakusanye wote waliopo katika mali kwa asili rakasapara mama mama, kwa jina la Yesu Kristo wakusanye hao rakasapoya baba, wapunge matuta matuta, wapunge hao kwa jina la Yesu rakasapaya baba, piga hao kwa jina la Yesu. Imeandikwa na Bwana ni nyundo iweza kuvunja mawe vipande vipande, rakasapaya mama, achilia nyundo hiyo, piga kwa jina la Yesu, piga hao kwa damu ya kondoo, waachilia nyundo nzito, pasua vita kasapa, pasua kwa jina la Yesu, rakosakata parabo raposetaraba yandorobosa katapa, na achilia moto, moto wenye macho, wenye akili, rakasapa, weza kuwatangwa wema na waovu walipojificha mara popote kwa siri, achilia moto, watafune, wakusanye, rakasatapa remosha katapa remo rikosoko paramanama yandorobosa katapa, piga hao kwa jina la Yesu, achilia malaika, tume malaika kwa jina la Yesu, rakasatapa mama randorobosha katata rikasatata.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, natembea kwa mwongo roho wa damu ya mwana-kondoo, adui aliyejificha, adui ambaye amejijengea ngome, kwa jina la Yesu Kristo, natembea kwa mwongo roho mahali popote, nafuata maficho yake, nafuata kambi zake, wa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa kwa msaada wa Bwana, naruka kuta, yaliandia jeshi, wa damu ya mwana-kondoo, na wakamata na silaha zao, na wakamata na mashauri yao, kwa jina la Yesu Kristo, wa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa kama vile wakajenga mnara iliyofikia mbingu, ndipo Mungu Baba, Mungu Mwana akashuka akachafulia usemi, na amuru kuanzia sasa ule mnara wa kutamua hai, ule mnara wa kuondoa hai, ule mnara wa mauti leo unaoporomosha wa damu ya kondoo, na chafua usemi kati yao kwa jina la Yesu Kristo. Wa damu ya kondoo, wachafulie usemi, wachafulie lugha, wasielewane, wasitamwane. Wa damu ya kondoo wakiwa kwenye vikao vyao, wachafulie lugha, wa damu ya kondoo rema koshezo, na agiza moto watafune, na agiza moto wenye akili, na agiza moto wenye macho, kwa jina la Yesu Kristo, wakafarakane, wakatawanyike kwa njia saba, kwa maana imeandikwa watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya kondoo. Na tuma malaika anza kuwatawanya, tuma malaika katikati kwa jina la Yesu Kristo, tuma malaika awatawanye, tuma malaika awafarakanishe kwa jina la Yesu, na kisha malaika Mikaeli aende katikati yao, watahamia mwana kondoo awafarakanisha kwa jina la Yesu, mashariki, magharibi, ndani ya Tanzania yote, aende kwenye mipaka, kwenye mashimo, wa damu ya kondoo, ile mkono wa kuzimu ulionyosha juu ya Tanzania, fyeka mkono, fyeka mkono kuzimu, fyeka mkono shetani, wa damu ya kondoo. Imeandikwa laaniwe azuiaye panga yake usimwage damu. Wa jina la Yesu, chomoa panga, nenda weka mikono yao, fyeka mkono kuzimu, fyeka mkono kwa mauti, fyeka mkono kwa kondoo hai, wataama na kondoo wa jina la Yesu Kristo, wataama na kondoo, tembeza upanga, tembeza upanga, tembeza upanga, fyeka hiyo mikono, wataama na kondoo, mikono ya kondoo hai, mikono ya kuzimu, mikono ya kishetani, mikono wataama na kondoo, shughulikia mikono, fyeka, wataama na kondoo.
Na achilia jiwe hewani kwa jina la Yesu Kristo hai. Leka paya tarabo shakapa, likamtafute yeye aliye mtesi wa taifa letu. Yeye kashakatarabo shakapa, na achilia jiwe la Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na achilia jiwe likamtafute popote alipo, iwe mapolini, iwe mahali popote, kwa jina la Yesu Kristo hai. Yeyote aliye mtesi wa taifa letu, na achilia jiwe likampige kwenye paji la uso kwa jina la Yesu Kristo, na kuangusha yeye mtesi wa taifa, na kuangusha yeye mtekaji wa taifa, na kuangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia jiwe, jiwe lenye hakika, jiwe lisilokwepeka, jiwe lenye akili, jiwe lenye macho, likamtafute popote alipo. Yes, keterewesha kapa, tunawafuata, tunawafuata, tunawasonga kwa jina la Yesu Kristo. Yes, keterabashakapa, eko seketerebesha yana makapa, seketaramandoroboshapa.
Enduru makaparamandara makapa, induru makaparamandara shekepe. Na wafata jioni ya leo, na wafata mafichoni kwenu, na wakusanya kwa mamlaka ya kondoo, watesi wa taifa, watesi wa taifa, na wafata kwenye vikao vyenu vya uharibifu, na achilia upanga kwenye ulimwengu wa roho, na achilia upanga, na achilia upanga umfate, na achilia mkuki wa Bwana Yesu ukamtafute mahali popote kwenye maficho yenu mlioyafanya. Induru makaparamandara makapa, induru makaparamandara tokosakapa, induru makapa, na kufata, na kufata wewe mtesi wa taifa, na kufata mtesi wa taifa, na wakusanya, na wakusanya kwenye ulimwengu wa roho, na wafunga matita matita, na watundika, na watundika kwenye mti wa amani, na watundika jioni ya leo, na watundika, na watundika kwenye ulimwengu wa roho. Leo mtundikwe, kila mliotuningisha liwarudie wenyewe. Leo na watundika kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na wafuata kwenye ulimwengu wa roho, na wafuata kwenye ulimwengu wa roho, na achilia upanga, na achilia upanga kwenye ulimwengu wa roho, na achilia upanga. Leo mnateketea, na wateketeza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Teketea. Wateketeze wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawasha moto leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mahali ambapo wamekusanyika ili kufanya uadui, ile michoro ya uovu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, hebu achilia moto, mtu wa Mungu, kamata upanga wako, hebu tembea kwenye ulimwengu wa roho. Kila ambaye amezuia mtu mwenye haki kwa jina la Yesu, kila ambaye amemwaga damu leo lazima na yeye apige kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana anaingilia kati. Imeandikwa, anigusaye mimi amegusa mbona jicho la Bwana Yesu. Kwa kuwa wamewagusa masihi wa Bwana, wamewagusa mawakili, wamewagusa wenye haki. Leo kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wakusanyika kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, na wakatilia mbali leo kwa jina la Yesu. Haijalishi hata kama mnakusanyika kwa jina la Yesu, leo Bwana anasema kwa sauti yake ya ushujaa, lazima leo kwa jina la Yesu awakatilie mbali na washa moto kila mahali ambapo Bwana Mungu wa mbinguni kumefanyika uharibifu. Leo Bwana ana haja nawe, ana haja nawe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napambana, napiga kwa jina la Yesu wale wote wamefanya uovu kwa jina la Yesu, na washa moto na alipiza kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Bwana shughulika nao, wachungulie hao Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na washa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambaye ana makondoo amemwaga damu, amechimba shimo, atumbukie mwenyewe kwa jina la Yesu. Leo nawapiga yaba kwa jina la Yesu, na washa moto, moto ambao hauwezi kuzimika. Bwana anasema nanyi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, nawapiga wote, napiga, na washa moto, napiga, nawapiga wote, nawapiga kwa jina la Yesu. Hamtakaa salama kwa jina la Yesu. Ile damu mlioimwaga kwa jina la Yesu lazima muilipe, lazima muilipe.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana,